Katika kusherekea sikukuu ya Idil Hajj, wanachama wa Jumuiyatul Akhlaqul Islam kwa kifupi JAI iliyoko visiwani Zanzibar wamejitokeza kwa wingi katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kutoa zifa ama sadaka kwa wagonjwa wa hospitali hiyo. Katika ufunguzi wa ziara yao ya kuwatembelea wagonjwa huko Mnazi Mmoja, KTV ilizungumza na amiri wa jumuiya hiyo Salum Saif. Yeye alikuwa na haya ya kusema.
Tumeanza shughuli zetu hizi tuna miezi 4 tu. Kwa hivyo miongoni mwa kazi zetu hasa tuko katika hospitali kwa kushirikiana na uongozi wa hospitali katika kuihudumia jamii, hususan katika wale watu ambao wana jamaa zao lakini hawana uwezo au hawana wale ambao wengine ambao hawana uwezo wa kujikimu. Kwa hivyo tunatizama jinsi gani za kuweza kuwasaidia, ikiwa Waislamu ama si Waislamu, wote wahitaji kwa jumla.
Awali katika makaribisho, Abdu Fumu Simai ambaye ni meneja msaidizi wa hospitali ya Mnazi Mmoja amesifu jumuiya hiyo ya JAI kwa huduma zao wanazozifanya katika visiwa vya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, zenye kusudio la kusaidia wanajamii.
Kwanza napenda kuwakaribisha viongozi wetu au mastazi wetu wa JAI kwa kuja kuwapa wagonjwa wetu sikukuu kama kawaida yao. Wenzetu hawa nafikiri hata mfuko mosi tulikuwa tunao, na walikuja kutoa sadaka kwa wagonjwa wetu, na wanafanya mambo mengi tu, wanashura hapa na kuja kufanya hospitali kwetu. Kwa vile nafikiria tunawakaribisha na leo waje kutoa, waendelee kutoa sadaka hii ya sikukuu yetu ya mfungo tatu, sikukuu ya kuchinja. Nafikiria tuko pamoja.
Katika kuhakikisha wanadumisha usawa wa kijinsia, jumuiya ya JAI ina wingi wa wanachama wanawake. KTV imezungumza na mmoja kati ya maamiri wa jumuiya hiyo kwa upande wa wanawake. Yeye alianza hivi:
Wanawake kwenye JAI tuna mchango mkubwa kiufupi kuliko hata wakina baba, kwa sababu sisi ndo wazazi na sisi ndo tuna majukumu na sisi ndo tunajua shida ambazo tunazozipata hospitalini. Kwa maana hiyo sisi wanawake, ndio maana naomba wenzangu tuwe mstari wa mbele ili kuendeleza hii JAI, kwa sababu tunanyanyasika sana tulikuwa hospitalini. Kwa sababu JAI kwanza unamtumikia Mwenyezi Mungu. Sisi hapa tumekuja, sisi kama sisi hatulipwi hapa, hakuna anayolipwa hata mmoja. Tunatoka kwetu, tunaacha watoto wetu, tunaacha waume zetu, tunaacha majumba yetu. Tunakuja hapa kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii kazi ya Mwenyezi Mungu tunamtumikia, hatuna malipo, malipo atatulipa Allah kesho inshallah.
Lakini kuna faida gani kutoa msaada kwa Muislamu na ni kwa namna gani kufanya hivyo ni muhimu? Tulizungumza na Sheikh wa jumuiya hiyo.
Allah anasema kwamba vile vile huwa anamzidishia yule anayemtaka, anampa zaidi ya hiyo 700, moja kwa 700 na zaidi ya hivyo. Kwa hivyo inaonyesha umuhimu mkubwa wa kutoa, kwamba Allah anakuzidishia ulichokitoa, na halikadhalika akhira anasubiri kwenda kukupa malipo makubwa.